Hujambo mwananchi, hapa ni Avic Town, sehemu ambapo burudani nje ndani inapikwa hapa. Nyuma yangu ni wachezaji wa Young Africans ambao wanapasha misuli yao, lakini wanajiweka sawa kwa ajili ya kukupa burudani. Je, tayari umekwisha lipa pesa yako ya kwenda Rwanda? Tukutane Rwanda. Karibu tuzungumze na meneja habari na mawasiliano, msemaji Ally Kamwe, kuelekea maandalizi yetu ya michuano ya kimataifa. Huyu hapa, karibu tuzungumze naye kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Kwema?
Ah, kwema ndugu yangu.
Kabla hatujazungumza na wananchi kuhusu safari, nihadithie kwa ufupi hichi ambacho umekiona hapa.
Kwanza nisifie kaka.
Umependeza.
Sema tu shida nini?
Umenoga kaka.
Naandaa burudani ya nje.
Interview zote utapendeza.
Naandaa burudani ya nje Kigali Rwanda. Ya ndani kazi ya Gamondi pale. Umeona katikati pale afanya kazi yake. Burudani ya nje ipo chini yangu naiandaa burudani ya nje. Tahakikisha Kigali inakuwa kijani na njano. Kigali inakuwa kivumbi na jasho. Kila nyumba, kila mtaa, wananchi tutapita tukiwa tumependeza, tukiwaambia wana Kigali, either unashabikia Rayon Sport, unashabikia APR ya Rwanda, njoo. Tumekuja wenye East Africa, tumekuja Young Africans, tushirikiane pamoja tukamkande El Merreikh.
El Merreikh. Kuna kauli yako moja ulisema kwenye press kwamba inabidi wananchi tufanye chochote kile Mwarabu ajue amejichanganya. Yaani katika kufikiria zake location alipofikiria Rwanda amejichanganya.
Na sisi tulimpa muda tukamwambia wewe sema location, unataka mechi ikapigwe wapi? Unataka mechi ikapigwe mwezini? Unataka mechi ikapigwe kwenye jua au tukaipiga pale pale Russia kwa Putin pale. Kwenye kambi, kwenye kinu cha nyuklia ujengwe uwanja tucheze. Tulikuwa tunamsubiri yeye. Akazunguka, akafikiria, akasema Yanga niwapeleke Rwanda. Wananchi wakasema aya, hapo ndo nyumbani. Yaani toka jana mashabiki ambao wako pale Rwanda, sio tu wa Tanzania, Wanyarwanda wanasema tumeletewa timu yetu nyumbani. Yaani wanasikia raha kwenda kuitazama Yanga ikiwa inacheza. Kwa hiyo tumemwambia Master Gamondi, bwana pika vitu. Usipike tu timu ya ushindi, pika timu ya ushindi na burudani. Watu wanatusubiri Rwanda.
Na uzuri wa Gamondi huwa tano tano sio haba kwake, sio shida zake.
Amesema alienda Zanzibar kwenye holiday fupi weekend hii. Kila katiza mitaa ya Zanzibar unaijua, katiza namba Mr 5G anasalimiwa hivyo. Mr 5G, Mr 5G nini wanasema zile tano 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 sambaza zile. Shapata jina. Sasa ina shida taratibu tena taratibu. Lengo kubwa tunataka tutimize lengo namba moja la club la kucheza group stage ya Champions League msimu huu.
Ali, timu imerejea, wachezaji bado wanaendelea na mazoezi. Hii inamaanisha nini ikiwa wengine wameondoka, umeitwa timu za taifa? Pengine tulidhani wachezaji hawa wangepumzika, lakini hawajapumzika, bado majasho yao yanaendelea kutoka hapa katika uwanja wa Avic kuandaa burudani kwa wananchi.
Hakuna muda wa kupumzika Luatan. Wananchi wanataka raha. Hivyo tunakaa wiki mbili sasa hivi bila Yanga. Pa taarifa kidogo hospitalini watu wameongezeka. Watu ambao wamepata magonjwa wamerudi, watu wana stress sana. Kwa hiyo hakuna muda wa kupumzika, na Master Gamondi shirikiana na benchi lake la ufundi wanajua timu hii imetoka kucheza fainali ya CAF Confederation msimu uliopita. Timu hii ni bingwa wa ligi kuu msimu uliopita. Timu hii ni bingwa wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo hakuna namna timu hii itapumzika bila kutetea hayo mataji mawili na kurudia tulichokifanya kwenye Confederation kukihamishia kwenye Champions League msimu. Kwa hiyo watu wamerudi kambini, tizi linapigwa kweli kweli, na leo kama ulivyoona tumeintroduce GPS machine, wamevaa Kwa hiyo hamna kutegea hapo leo.
vidude ambao wamevivaa.
Mazoezi kiisha tunakagua umekimbia kilomita ngapi. Wewe umetegea. Kwa hiyo leo ni kazi kazi hapa Avic Town.
Ali, nieleze hali ya wachezaji hawa ambao unawaona hivi sasa, kina Sure Boy, kina Max Nzengeli, Skudu Makudubela amerejea, Abu Twalib Msheli yupo hapa, kina Gift Ugwadwa, Fizi Konkoni, hali zao wote zikoje wachezaji hawa?
Hapa mpaka sasa hivi hatuna injury yoyote. Tulikuwa na taarifa ndogo tu ile injury ya Gift Fred ambaye alikwenda nayo Uganda, lakini amerejea jana, amefanya mazoezi mepesi. Leo unaona amejoin kwenye mazoezi pamoja ya timu. Ilikuwa ni injury ndogo tu, kwa hiyo yuko sawa, na squad yote ambayo imebakia hapa endelea mazoezi vizuri, na tumetoa fursa kwa timu nyingine ambazo zinahitaji mechi ya kirafiki zije. Timu ndio kama hiyo unaiona.
Timu hii hapa inafanya mazoezi.
Mtu anataka mechi ya kirafiki aje. Tutamkaribisha hapa, tutaonga naye. Na uzuri huko Avic Town hamna siri.
Hamna siri.
Ukikandwa jamii itajua tu.
Jamii itajua.
Ulienda Avic ukakandwa.
Sawa.
Tuachane na haya Ali, nimesikia kuna majeshi mawili. Wewe upo jeshi gani?
Mimi nipo jeshi la ardhini. Jeshi la juu ni jeshi la engineer, no, jeshi la Master Gamondi.
Majeshi mawili.
Jeshi la chini ni la viongozi na mashabiki. Tumeandaa yale mabasi, unajua tumeandaa, tumeyapa majina. Hii watu hawajaelewa. Mabasi tumeandaa, tumeyapa na majina. Kuna basi la Engineer Hersi Said, kuna basi la Arafat Haji, kuna basi la Munir, kuna basi la Alex Ngai, kuna basi la Rogers Gumbo, kuna basi la Gula Mali, kuna basi la Yanga Makaga, kuna basi la Gumbo nimemtaja, bado mzee wetu Kihinga ana basi lake naye.
Rogers Gumbo.
Kwa hiyo ukiangalia rais wa klabu ya Yanga na basi lake ambao toka nimetangaza naona watu wengi wanalipia, wanataka kupanda basi la rais. Alafu kuna basi la vice na lenyewe linapendeza. Wajumbe basi linapendeza. Alafu unaanza kushuka kwenye management sasa. Na mimi pia nakuwa na basi langu.
Basi la Ally Kamwe.
Hilo basi ni raha tupu hilo.
Hili basi limejaa raha.
Yaani hilo basi kwanza mwenyewe naenda kulipiga tinted. Alafu pale mlangoni nabandia kibango. Uyaonayo na uyasikiayo humu humu.
Yabaki humu humu. Kuna msemo unasema what happened in Paris remain in Paris.
Paris. Kwa hiyo atakayotokea kwenye basi la Ally Kamwe linalokwenda Kigali Rwanda yatabakia kwenye basi la Ally Kamwe. Ni raha. Kama unataka maokoto unaenda kwenye basi la rais na makamu wa rais utaokota.
Ni raha.
Ila kama unataka raha njoo kwenye basi langu. Basi kweli kweli, eh?
Raha gani hizo Ali? Raha gani hizo?
Ni kivumbi na jasho, tutashangilia mwanzo mwisho, tutakula burudani mule ndani, tutaenjoy, tutafika mahali tutapaki, tutachoma nyama.
Kivumbi na jasho. Tutachoma nyama, tutakula nyama choma.
Tutakula sana nyama. Umeelewa? Nilikuwa kwenye basi sasa nikapanda na jiko langu kidogo, ambaye haiwezekani. Tukapanda na jiko mule. Kwa hiyo hatuwezi kuchoma kwenye basi, tunatembea, tukifika mara kidogo tunachoma nyama hapa. Tunakula nyama, tunaendelea na safari. Ni safari ambayo itakuwa ya kipekee sana na watu wataenjoy sana kwenye safari. Shilingi 150,000 tu unapata experience ambayo huwezi kuexperience kwa maisha yako yote.
Ali, nigusie pengine kidogo tu, umeanza kuzungumza zungumza na watu wa kule Wanyarwanda wenyewe. Huwezi kwenda Rwanda usizungumze na Wanyarwanda ambao wapo pale. Wenyeji wetu wametuandalia nini?
Tuandalia vitu vizuri sana. Kwanza tunategemea kupata mapokezi makubwa sana kwa sababu toka jana tunazungumza nao. Uzuri wa Rwanda wanazungumza pia Kiswahili kidogo wanazungumza. Kwa hiyo kuna watu wasione shida kama unaweza kufika kule ukakosa connection.
Kuna raha zile, wewe mtu ana raha
Asante.
wewe.
Skudu, punguza mikwala.
Umeona alivyoshangilia? Eti kama CR7.
Kashangilia.
Ehe, ulikuwa unaendelea?
Skudu atakayejichanganya mechi ya kirafiki atakayekuja atamkuta Skudu wa moto. Atakayejichanganya ndio Skudu amesema atamtafutia umaarufu kupitia yeye. Sikaumia hapa watu kama nini? Kwa atakayekuja Avic yoyote Skudu atamtafutia umaarufu siku hiyo.
Tulikuwa tunazungumza kuhusu wenyeji wetu.
Rwanda mapokezi mazuri kabisa, wanatuandalia mapokezi makubwa. Wenyewe wanaimisi sana hii timu, kwa hiyo ni experience ya kipekee tutaipata pale. Na naamini inshallah tutakuwa na nyakati nzuri sana nje na ndani. Na burudani imekuwa nje ndani kwa sababu wenyeji wetu pale wanataka kutupokea vizuri. Nataka tutembezwe ile Kigali, tuione Kigali. Unajua Kigali wanasema ni Rwanda, wanasema ni heart of Africa, ni moyo wa Afrika.
Moyo, okay.
Rwanda ni moyo wa Afrika.
Moyo wa Afrika.
Sisi wa Tanzania tunapenda mioyo.
Ndio. Ugonjwa wa moyo ndio ugonjwa wetu, yani moyo wetu sisi.
Pakishataja moyo tu, ujue sisi wabongo ndo tunataka.
Neno moyo ndio vitu vyetu.
Kwa hiyo Rwanda ni moyo wa Afrika, heart of Africa. Alafu Tanzania sisi tunapenda mioyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wanaopenda mioyo wanakwenda kwenye moyo. Burudani nje ndani shehe.
Hali mimi na 90% kwamba basi la injinia litarudi tarehe 17. Basi la Ally Kamwe linarudi lini?
Basi langu mimi nategemea na kwa sababu sasa hivi mechi ya marudiano ni wiki mbili, tarehe 16 mpaka tarehe 30. Kwa maana yake naweza nikazungumza na watu wetu wa ubalozi kule, tukaendelea na tour kule Rwanda. Kuna sehemu nyingi za kutembelea, kuna mbuga nzuri kule, kuna nini, tukabadilishana mazoefu. Unajua kuna kubadilishana uzoefu. Wa Tanzania tunafanyaje na wao tukabadilishana huo. Na kuna nashindikana. Hakuna.
Mimi nikushukuru Ali, lakini kama una ujumbe wowote kwa mtu ambaye anataka kulipia sasa hivi, ujumbe unao.
Sio kama na ujumbe bana. Namba za kulipia tumeshazipandisha kwa mitandao ya kijamii na hapa nataka nikusomee. Usije ukasema oh sijui mimi sikujiungaga Instagram na nini, maana wabongo wako sababu.
Msomee. Hawakosi.
Namba ya kulipia ni 0754 34, hii namba ya kupiga hii 0754 346698.
Apige hii. Piga hii.
Ukipiga namba hii masaa 24 utapokea simu yako. Kama sio Alwatan, atapokea mimi, atapokea Priva au kiongozi wote wa Young Africans. Atakugea saa maelekezo ya jinsi gani ya kulipa 150,000 yako. Hapa ninapozungumza tayari basi moja la Dar es Salaam lishaja. Kwenye press tulitangaza basi iliyojaa ilikuwa ni basi Kigoma, Kakonko hawana baya, wana moto kweli kweli Kakonko.
Kakonko,
Wanachama wa Yanga Kakonko, respect kwenu.
Respect, respect.
Mwanza, Bukoba, mabasi pia yamejaa. Na leo toka tumezindua tayari Dar es Salaam kushajaa basi moja. Kwa maana yake kuanzia kesho tutaanza kutangaza sasa mabasi mangapi yako tayari kwa ajili ya safari. Mwananchi usikose hii safari. Tumesema burudani nje ndani. Nje ni sisi hao. Twende tukapate burudani kule.
Bana, pokea alichokuambia meneja habari. Twende tukapeleke burudani kule. Mimi sina lingine la ziada. Naitwa Lwatan Abdulaziz. Wile yupo nyuma ya kamera ambaye anakupa picha angavu. Subscribe sasa hivi Yanga TV uendelee kupata burudani, burudani nje ndani, na hapa Yanga TV ndio kitovu cha burudani yenyewe. Kwa heri.